Wachokonozi.
Naweza nikasema kwamba wanawake ni kama ulimwengu una kingdom, una falme, na wanawake kila mmoja ana ufunguo wa ufalme fulani.
Mm.
Ndio kuna wengine wana ufunguo wa ufalme wa utumwa na wengine wana ufunguo wa ufalme tofauti. Kwa hiyo sio kila mwanamke eti unamuoa kwa sababu ya wema, ana ufunguo gani? Sio, umenipata?
Issue sio wewe.
Ndio maana nawaambia wanaume mara nyingi, mnapoambiwa muishi kwa akili, sio kuishi kwa kusoma au kwa kusali.
Mhm.
Una ability ya kuona the unseen ukiona mtu hivi.
Ukimuona una feel.
Nikiwaambia watu kama mimi nikiona mtu au nikisikia sauti yake naweza kukuelezea hata destiny yake, watu wanadhani natania. Lakini kama wanaume wangekuwa na huo uwezo, hii generation tulionao sasa hivi, wangekuwa na uwezo wa kumsoma mwanamke kama kitabu, hao wadada wanahangaika na kukuza sijui matako, matiti, hiyo biashara wasingekuwa wanafanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu matako na matiti hayaji kusaidia chochote kwenye maisha yangu.
Hafanyi chochote.
Unaweza ukawa na matako kama madiaba sita umeunganisha na hayasaidii chochote hata kwenye maisha yako binafsi. Unaweza ukawa na shepu imekaa, imejikunja, imemaliza, imenyooka, imefanya chochote, lakini haitasaidia kitu kwenye maisha yako.
Mm.
Sio, umenipata? Na cancel watu wengi wenye shepu, wenye matako, wenye matiti, wenye sura, na they are losers in their life.
Mm. Hawana jipya.
Hawana kitu kwenye maisha yao kwa sababu wameshakuwa drained kiasi cha kutosha, wameshatumika, wamemaliza. Sasa na wanawake wakiwa wasichana hawajui kwamba wakati mwanamke ni msichana, ile naita mimi msitu. Sio, umenipata?
Mhm. Mm.
Wakati mwanamke yuko kwenye stage ya msitu, pale ndio funguo zake zinang'aa kwa kila mtu mwenye uwezo wa kuona visivyoonekana. Na ndio maana watu wanafanya biashara, yuko radhi kumlipa binti hela yoyote ili mradi alale naye. Na mabinti wanadhani wanapendwa au wanadhani uzuri wake ndio unasababisha anunuliwe.
Kumbe
Kumbe ajui ni ufunguo zake anatoa anamkabidhi mtu. Ni energy anakuwa drained. Movie imeisha, Sterling amefia kwenye maua.
wanaume wanakuwa conscious, wanaelewa wanachokifanya.
Wanaofanya hivyo unakuta wengine wanajua, maana walimwengu tumewaambia bwana, wewe tafuta mtu wa aina fulani, ukiwa naye fanya ABCD.
Ah. Oh. Basi utashamiri.
Chukua funguo pita hivi, achana naye. Utashamiri. Lakini kama mitara ingekuwa imeruhusiwa, ina maana jamaa angeamua kumuoa huyo mwanamke akae kwenye kingdom.
Sema naogopa atamuoaje ya dini ya.
Lakini sasa uone madhara hayo sasa. Ndio maana unaona sasa hivi wanasema una ongezeko sio la machangudoa. Usiseme kuna ongezeko la machangudoa, sema dini imetuvunjia maadili yetu ya asili. Kwa hiyo ndio maana mimi nikiona sijui mkuu wa mkoa anapambana kuvunja madanguro badala akavunja makanisa, naona kuna shida kwenye akili yake.
Lakini tumezaliwa miaka ya 90, wengine hapo miaka ya 80, hakukuwa na ongezeko kubwa la single mothers kama sasa hivi.
Yes.
Hii imekuwa ni challenge sana. Hey, unadhani kwa nini?
Ni kwa sababu ya mfumo wa maisha ulivyokuwa designed.
Ehe.
Kwa sababu mzungu ametengeneza hiyo kitu kumwaminisha mwanamke kwamba yeye anaweza akawa single na aka excel.
Ah.
Ila wanawake hawajui, the more wanawake wengi wanakuwa na grudges au negative emotion, the more hata nchi haiendelei.
Mm. Mm.
Huwa nasikitika sana kuona wanawake wetu wanaenda kwenye maombi ya kuombea taifa.
Ah.
Mimi binafsi nasikitika sana.
Ah. Ah. Kwa hiyo wanawake wengi katika nchi wanavyokuwa na huzuni.
Ukiwa na nchi ina wanawake wengi wana hisia negative, hiyo nchi haiwezi kuexcel.
Ah, ah, ah.
Ukitaka kufanikisha nchi yote duniani, wafanye wanawake wawe na hisia positive.
Wao na furaha.
Na hiyo huwezi kuwapa kwa kuwapeleka kanisani kusali au kuombea taifa.
Badala yake,
Wafundishe kutibu hisia zao na kujiambia ukweli. Wanawake ni moja ya viumbe ambavyo viambii ukweli. Hawajiambii ukweli.
ha?
Unajua mwanaume kuna time akifika kwenye kona anajiambia ukweli.
Hey. Kweli nimezingua.
Yes.
Mimi ni fala.
Nimezingua. Wanaume wana uwezo mkubwa kujiambia ukweli kuliko wanawake. Mwanamke hata akijiambia ukweli bado atakuwa analalamikia watu wengine. Anadhani yeye ndio amemsababishia.
Mm.
Kwa sababu anaishi kwenye hisia.
Sasa turudie point. Unapokuwa na nchi kwamba wanawake wengi wakiwa hawana furaha, nchi
Yes. Huwezi excel maana wale ndio wamebeba emotions za nchi.
za nchi.
Sasa uta excel vipi?
Eh?
Na life is energy. Energy is flow.
Hiyo sikuijua ba.
Sio, umenipata?
Eh?
Hata wewe fanya research, watu wanaweza kusema huyu jamaa anaongea urongo.
Mm.
Fanya research. Mimi bahati nzuri nishafanya research sana ya hivi vitu.
Uh-huh.
Chukua machangudoa watano wanaojiuza, walipe hela yao, ingia nao chumbani, zungumza nao hata saa moja afu maliza ondoka.
Uh-huh. Umewavulisha nguo au?
Hata usipowavulisha nguo, kaa nao tu kwenye chumba, wale machangudoa yani wamekubuhu.
Eh. Eh. Wape hela yao.
Walipe hela yao, afu ingia nao chumbani, kaa nao tu, usifanye nao chochote, ongea nao tu stories za kawaida kama unakula kula nao.
Mm.
Alafu kimaliza ondoka. Nakwambia utaugua.
Serious?
Nakwambia utaugua.
Energy.
Kwa sababu energy yao itaathiri energy yako.
Usipokuwa makini au hata kama una
Nakwambia hii ndio hivyo. Lakini chukua mabinti ambao sio machangudoa, hata watoto, chukua hata watoto wadogo wa kike watano ambao wana grudges na kitu chochote. Kaa nao tu hata nusu saa.
Mnacheza
Nacheza na nini. Alafu maliza, nenda utafute mpenzi wako ambaye mmekosana. Kaa naye hata siti hapa na kule. Feel your energy.
Lazima unajisikia vibaya.
Energy ni mbaya.
Utatoka pale ujielewelewi.
Yes. Kwa hiyo ndio maana mwanamke, na ni wanawake wengi hawajui kwamba mwanamke anapokuwa na negative energy anamdrain mwanaume, whether anataka au hataki.
Ndio maana
Kwa hiyo sio kazi ya mwanaume kumfanya mwanamke awe na positive energy, ni kazi yake mwenyewe.
nilimsikia baba yangu siku moja akiongea, siku asubuhi akitoka nyumbani amekosana na mama, biashara yake itapendeza huko.
Yes. Haitapendeza ni kweli.
Lakini pia wanasema mwanaume kama ameoa akamfanyia hiana mke wake, yani akamfanyia ubaya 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 ubwela, mafanikio yake ni magumu. Wanasema hivyo kwa taratibu.
Sasa na ndio maana wazee zamani walijua kwamba kwa sababu mwanamke energy yake inaweza kukublock, ni heri ukawa na wanawake wengi. Wakati huo ameblock energy, unachukua ufunguo mwingine unafungua dunia.
Okay.
Sasa ukiwa na huyu mmoja umejifungia dunia. Umeona?
Kwa akizingua huyu unaenda kufungua energy huku, unaenda kupoza huku.
Basi. Unafungua unafungua dunia sehemu nyingine.
Okay, ukirudi atakuta ameshapoa.
Umeona?
Wewe umekunywa energy, uko energized vya kutosha.
Yes. Yes. Umeona bana.
Naam, naam.
Na hiyo ndio challenge ambayo inatukabili sasa hivi barani Afrika. Kwa hiyo ni michezo imesetiwa kwa sababu watu walioseti hivi vitu ni watu wenye akili kubwa, wanaelewa.
Sasa
Sio kwamba wameseti bahati mbaya, imesetiwa.
hatujaenda kwenye core point ya sababu ya wanawake masingle mother kuwa wengi zaidi.
Inaongezeka kwa sababu imekuwa designed hivyo kwamba hamwezi kuexcel, huwezi kuexcel kwenye nchi ambayo wanawake wana negative energy.
Okay.
Kwa hiyo lazima utengeneze wanawake wengi ambao wana negative energy. Alafu huwezi kuexcel kwenye taifa ambalo halina familia.
Na ni kweli.
Maana unamrithisha nani?
Yule
Sawa wewe ni single mother, unamrithisha nani? Kwa sababu mtoto uliye naye na yeye anakuja kuwa single mother au single father.
hana baba.
Sasa wewe ni mama, una mtoto wa kiume. Huyu mtoto wewe ni single mother. Yeye anakuja kuwa nani? Single father.
Hana experience ya baba.
Maana huwezi kumlea mtoto wa kiume kike kama usivyoweza kumlea mtoto wa kike kiume.
Tunafanyaje? Kwa hiyo ndio maana tuna taarifa, I mean taifa ambalo linaandaliwa hapa ni taifa gumu sana.
Huu ni mpango. Ukitaka kuua taifa lolote, unaua familia, unaua mwanamke. Kwisha. Mwanamke akishajiona yeye ni mwanaume, umemaliza taifa. Kwa hiyo hii kitu haihitaji hata intelijensia kubwa.
Hebu rudi hapo, mwanamke akishajiona yeye ni mwanaume, umemaliza taifa.
Kuisha habari yake. Ni kama ambavyo mwanaume atajiona yeye ni mwanamke.
Si ndio mashoga?
Kuisha habari yake. Ndio hivyo. Yaani mwanamke akisema mimi najiweza, mimi kuisha habari yake.
Mimi hela nayo, wewe kazi. Hatuna taifa.
Kuisha, hatuna taifa, hatuna taifa.
Hatuna taifa.
Maana taifa halimtaki mwanamke anayeshughulika, anamtaka mwanamke anayelea.
Okay.
Dunia, yani kwa asili, dunia haitaki mwanamke anayeshughulika, mwanamke anayelea.
Kwa asili. Kwani wanyama wakoje? Kuku wanaleaje?
That's how it is.
Kuku wanaleaje vifaranga?
That's how it is.
Maana wanalea hawafanyi kazi.
Wanalea. Ulimwengu na kila kitu kinatosheleza kwa kila mtu. Shida ni hofu ndio inatufanya.
Wachokonozi.